Ilikuwa ni muda fulani umepita, lakini mpaka sasa hivi kipindi ambacho Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya Kisarawe, ambapo alifanya harambee ya mtoto wa kike kipindi hicho, ambapo kulitokea na kashfa nyingi kuhusiana na Pierre au Konki Liquid ambaye alizua mjadala baada ya kusemwa vibaya na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo hiyo kauli ambayo alitoa ilileta tafulani kidogo, lakini baadaye ikaenda mpaka sasa hivi ikawa iko kimya. Na sasa hivi Pierre Liquid kupitia kampuni yake ambayo inafanya kazi masuala ya furnitures ameweza kufanya kila ambacho alikuwa amekiahidi kwamba atatoa 100,000. Amefanya kitu zaidi ya 100,000, kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho amekifanya Pierre, tofauti na mtu mwingine ambaye labda unaweza kumuona na pesa zake na anaweza kawa na hela zake za kutosha, lakini kwake Liquid aka Pierre Liquid amefanya jambo kubwa sana ambapo ametoa zawadi ya madawati 20. Ni tofauti na kila ambacho amekiahidi. Kwa hiyo aliahidi kidogo, lakini amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu dawati moja sidhani kama inaweza kagharimu shilingi 100,000, ni zaidi ya 100,000. Kwa hiyo kwa kila alichokifanya Konki Liquid, Fire Liquid ni kikubwa sana kwa ajili ya shule aliyopeleka hapo hizo, kwa ajili ya wanafunzi atakaotumia hizo dawati, ni kitu kikubwa sana. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako wewe vipi kuhusiana na kila ambacho amekifanya Liquid Konki Pierre kwa kutoa zawadi ya madawati 20, na uhakika gharama yake ni kubwa kabisa, sio chini ya milioni 3, 4, 5 na kuendelea huko, japokuwa sijajua ni kiasi gani. Mtazamaji, toa maoni yako vipi kuhusiana na kila ambacho amekifanya Konki Liquid kwa hiki kitu alichokifanya. Asante, usisahau kusubscribe. Bye bye.